Peter Andrew Tabu, mzaliwa hapa Lindi. Hizi dagaa, changamoto yetu hapa kubwa, hizi dagaa zinakuwa zinachelewa kufika hapa sokoni, na ikifika sokoni, soko letu hali halisi ya soko letu sio zuri sana.
Mm.
Dagaa wanaua wanachoka sana wanapofika hapa sokoni.
Mm. Mm.
Shughuli hizi nimejifunzia hapa Lindi. Nimejifunza kipindi niko nimemaliza form 4 mpaka leo hivi naendeleza hili shughuli.
Debe moja mnauza shilingi ngapi na mna
Debe moja kwa hapa Lindi unauza kwa sasa hivi unakuta 15,000, ili wakipotea zaidi unaweza kuuziwa 25,000 debe moja la ndoo ndogo.
um,
Elimu hii tunapeana wenyewe kwa wenyewe. Tujai kujua serikali haikuchukua vijana au watu ambao wanajishughulisha na swala hili kwenda kuwapa elimu jinsi ya kuanika dagaa, haijai kutokea. Ila tunajipa elimu wenyewe kwa wenyewe, tunapewa na mafunzo wenyewe kwa wenyewe. Unapokosea mwenzako anakurekebisha. Umekosea kwa hapa, fanya hivi ili dagaa lako likae sawa, au samaki wako wawe sawa. Kikubwa anachoomba vijana wa Lindi wasione aibu kufanya hii kazi, maana asilimia kubwa vijana wengi wanaona aibu kufanya hii kazi ya kuanika dagaa kwa sababu wanaona kunuka shombo kule, wanaona aibu. Ila hii biashara ya dagaa ni mzuri sana kwa sababu unapata faida. Kuna ndoo unanunua 5,000 7,000 sokoni, ukipeleka sokoni unapata 25,000 30,000, biashara ikikaa sawa. Kwa hiyo unakuwa na faida kubwa sana, tofauti na kukaa vijiweni kupiga stori, ukimaliza unarudi nyumbani unaenda kulala, au unasubiria bodaboda bosi anunue bodaboda, usubirie bosi akupe uendeshe kila siku, mtengenezee yeye hela, tutengeneze sisi wenyewe pesa kupitia hawa dagaa.